Ni tatu, tutasoma Yasin pamoja na dua ambayo kwamba imepokewa kutoka kwa Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud kama alivyotaja Imam Ibn Abi Shayba katika musannaf yake na Imam Ibn Abi Dunya katika kitabu Dua. Tutasoma Yasin ya kwanza kwa nia ya tulul umr, umri mrefu. Kisha tukimaliza pamoja na dua yake tutasoma nia ya pili kwa nia ya daf'ul bala, Mwenyezi Mungu atuepushe na mabalaa na haswa hii balaa ambayo kwamba tuko ndani yake, balaa ya corona. Kisha biidhnillah tutahitimisha mara ya tatu na Yasin pamoja na dua kwa nia ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwezeshe kujitosheleza, tusiwe ni ala ala nas, tusiwe ni wenye kuhitajia watu. Naam, biniyat tul al-umr fi khairat wa altaf wa masarrat. الفاتحة وياسين. بسم الله.
إن كنت كتبتني عندك
عندك في أم الكتاب
في أم الكتاب شقيا أو محروما أو مطرودا
شقيا أو محروما أو مطرودا أو مقترا علي في الرزق
أو مقترا علي في الرزق فامحو اللهم
فامحو اللهم بفضلك.
روى الإمام الطبراني في معجمه وغيره حديث النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: يطلع الله إلى خلقه ليلة النصف من شعبان فيغفر لجميع خلقه إلا لمشرك au mushahin. Amepokea Alimamu Tabarani na wengineo hadithi hii ya Mtume sala sallam inayosema yattaliu Llahu ila khalqihi lailata nisfi min Shaaban, Allah anawaangalia waja wake viumbe vyake usiku wa kuamkia nusu ya Shaaban, usiku ule wa kuamkia tarehe 15 ya Shaaban. Kisha fayaghfiru Llahu lijamii khalqihi, Allah anawasamehe waja wake wote, illa limushrik au mushahin, isipokuwa mshirikina au mushahin. Alimamu Al-Auza'i rahimahullahu ta'ala akifasiri mushahin qal kullu sahibi bid'a, kullu sahibi bid'a ni kula mzushi ndiye hasamehiwi. Kullu sahibi bid'a khalafa fiha umma, kila mtu wa bid'a hasamehewi na Allah katika usiku huo adhim, usiku wa kuamkia tarehe 15 ya mwezi huu wa Shaaban. Ndugu zangu Waislamu, wazushi mubtadia katika usiku huo wa kuamkia tarehe 15 ya Shaaban wanafanya uzushi usiku huo, wanakusanyika katika misikiti na wanasoma Yasin mara tatu. Suratu Yasin kamili wanaisoma mara tatu kwa pamoja. Mara ya kwanza biniyati tuli lumri, kwa nia ya kurefushwa umri. Mara ya pili wanasoma Yasin biniyati raf'i lbala, kwa nia ya kuondoshwa balaa hapa mjini au duniani. Mara ya tatu wanasoma Yasin biniyati listighnai ani nnas, kwa nia ya kujitosheleza na watu. Halafu wanasoma dua fulani ndefu kwa pamoja, Allahumma ya dhal manni wala yumannu alayhi, ila akhiri hadha dua. Alshekh Alalbani rahimahullah yaqul hadhihi bid'a, bali wanawavyuoni wote wa sunna wanasema sherehe na kukusanyika huko katika misikiti na kusoma Yasini hizo ni uzushi, siyo sunna. Hakuna hadithi yoyote inayoelezea kwamba watu wakusanyike wasome Yasin mara tatu wala mara moja wala sura yoyote. Ingekuwa inafaa angefanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingekuwa inafaa wangefanya masahaba ridwanullahi taala alaihim, ingekuwa inafaa wangefanya tabiun na atba'u tabiin, lakini la, hawakufanya hao. Kwa hiyo ni bid'a, siyo sunna.
Kukusanyika misikitini usiku wa kuamkia tarehe 15 halafu mchana wake kufunga. Hakuna siyamu ya nisfi Shaaban, hakuna siyamu saumu ya tarehe 15, hakuna saumu hiyo.